Nikushukuru wewe msikilizaji kutoka Rock FM pale jijini Mbeya kwa namna ambavyo mnavyoendelea kubarikiwa na mikutano yetu hii jioni hii ya leo. Hata marafiki zetu ambao wanaendelea kubarikiwa kupitia AWR Tanzania, sauti ya matumaini kwa watu wote. Niwatie moyo tu ya kwamba tunaendelea kupokea jumbe mbalimbali, kwa hakika zinaonesha kwa namna ambavyo mnavyoendelea kututia moyo katika mikutano hii. Maswali mbalimbali ambayo mmekuwa mkiyauliza, mengine yako mbele katika mada zetu yatajibiwa kwa hakika. Lakini pia niweze kuwapongeza kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine kupitia masomo haya sasa ndoa zimepata amani. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa na somo zuri ambalo ni mwendelezo pia wa siku hii ya leo. Somo ambalo tulilitazama siku ya jana na leo tutakuwa tukilihitimisha. Somo linasema unyanyasaji katika familia. Unyanyasaji katika familia. Wapendwa, sisi sio wageni, maana tunaishi katika jamii. Swala la unyanyasaji limechukua hatua kila inayoitwa leo. Sio mjini, sio vijijini, katika miji mikubwa swala hili lipo kubwa kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini hata hapa Mashati pia swala la unyanyasaji katika familia ni swala kubwa sana ambalo hatuna budi kuweza kujifunza ama hatuna budi kuweza kulizungumza ili litusaidie tuweze kuwa na familia zilizo bora. Yapo mambo kadha wa kadha ambayo yanaonekana kuwa ni viashiria moja kwa moja vya unyanyasaji. Wanandoa wamekuwa wakifanyiana unyanyasaji wao kwa wao, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Miongoni mwa mambo ambayo wanakuwa wakifanyiana unyanyasaji ni kupigana. Wakati mwingine wanandoa wanapigana hata mbele ya watoto. Mbele ya watoto. Mwinjilisti Minaeli ametufundisha malezi ya watoto. Sasa unapoona baba na mama wanapigana mbele ya watoto, unadhani watoto wanajifunza nini? Watoto watakuwa katika ile hali ya kujua ya kwamba baba alikuwa anampiga mama, hata kama mama alikuwa ndiye mwenye makosa. Jambo hili ni la hatari sana marafiki zangu. Linajenga uadui na linajenga uhasama baina ya watoto kwa mzazi ama wazazi kwa watoto. Wakati mwingine inaweza ikapelekea mtoto anamsikiliza mzazi mmoja tu na yule mwingine hawezi akasikilizwa. Mimi namuelewa baba sana kuliko mama, au mimi namuelewa mama sana kuliko baba. Kwa sababu kuna mmoja anaviashiria ama ana vitendo vya unyanyasaji kwa mwenzie. Lakini tukienda mbele zaidi, tunaangalia pia upo unyanyasaji baina ya wazazi, walezi, watu wazima kwa watoto. Tuliangalia kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwanyanyasa watoto, hasa watoto wa jinsia ya kike. Japo uelewa na mwamko kwa sasa umekuwa ni mkubwa, watoto wa kike kupata elimu, lakini kuna baadhi ya makabila binti anapomaliza tu darasa la 7, basi mzazi anatamani kupokea mahari ili binti aolewe. Ama nyakati zingine kumekuwa na wimbi la kupata wajakazi. Kwa hiyo mzazi anaona ni bora huyu akafanye kazi kuliko kuendelea na masomo, ile hali mtoto wa kiume anaendelezwa na masomo. Hali hii ni unyanyasaji mkubwa sana. Lakini kuna unyanyasaji mwingine katika familia, mzazi kutokumwambia mtoto wake baba yake ni nani. Halo?
Halo. Hii ni mbaya sana. Kuna nyakati kosa lilifanyika katika familia, mtoto anafichwa mpaka anakuwa mtu mzima, ile hali akijua yule baba aliyemkuta pale ndiye baba yake. Mama amwelezi mtoto baba yako ni nani. Ama kuna nyakati zingine mama anaolewa, alishapata mbaraka wa mtoto, mtoto anaachwa Mashati huko, mama anakwenda Dar es Salaam, baba hajui kama mama alikwisha fanyaje jamani, kama mama alikwishapata mtoto, na sasa wanaingia kwenye ndoa. Yule mtoto anaambiwa, wewe unaniita nani? Halo. Mtoto anaambiwa na mama yake ya kwamba uwe unaniita anti, ukiniita mama utaharibu. Huyu baba sikuwahi kumwambia ya kwamba mimi nimewahi kuzaa. Huu ni unyanyasaji mkubwa sana. Unamnyima mtoto haki yake ya kimsingi. Lakini pia kuna suala lingine ambalo linaonekana ni moja kwa moja. Kuna mama wakwe wananyanyasa wakwa mwana wao. Mama wakwe wananyanyasa wakamwana wao. Sijui Kiswahili hiki kinaeleweka? Halo? Yani unakuta mama mkwe anamnyanyasa binti wa mwenzie pasipo sababu yoyote. Na hata wakati mwingine lugha ambayo anampatia ni lugha ya kutweza, yani lugha ya unyanyasaji, ni kitu ambacho hakipendezi. Mama mkwe, kumbuka nawe una watoto wa kike. Kuna siku Waswahili wanasema malipo ni wapi? Malipo ni hapa hapa. Muda sio rafiki sana, lakini natamani nimalize tu kwa kusema ya kwamba kuna watu ambao wao wanawanyanyasa wajane. Huu ni ukatili mbaya sana. Ukatili mbaya sana. Katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 5:3 na fungu mpaka lile la 16, kuna mashauri hapo yametolewa na Mtume Paulo. Kuna wale wajane wa umri mrefu ambao wamelitumikia kanisa kwa muda mrefu, au wanaitwa ni mashujaa katika kanisa. Lakini kuna wale wajane wengine umri wao ni mdogo. Paulo anashauri hao nao wafanyeje? Waolewe. Wajane wenye umri mdogo, Paulo anashauri ama neno la Bwana linashauri hao waolewe. Sasa ikitokea mjane aliachwa katika eneo lile lenye mali, manyanyaso ni makubwa sana. Manyanyaso ni makubwa sana. Hivi labda nikuachie na swali la changamoto. Mjane naye si ana haki ya kurithi? Halo? Halo? Mjane naye si ana haki ya kurithi? Ikitokea baba akiwa mgane, unaweza ukakuta ndani ya miezi michache akaoa, alafu yule mwanamke atakayeoa akaja akaishi naye kwenye nyumba ile ile ambayo waliojenga na nani? Na marehemu mke wake. Si tunaelewana? Vipi kwa mjane yule mwenye umri mdogo, naye ikitokea kwamba anatamani naye kuolewa, jamii inamuonaje kwamba akienda akiishi katika mji ule ambao walijenga na mume wake? Punga mkono kama unanielewa.
Basi Mungu atusaidie tunapokuwa tukizijua hizi kweli na zituweke huru, tusiwe sehemu ya kupeleka unyanyasaji katika familia zetu, katika kaya zetu. Wewe unayepitia changamoto hizi, elewa hauko peke yako katika yale unayoyapitia. Neno la Bwana linasema sitakuacha wala sitakupungukia. Waibrania 13 na fungu la 5. Jifunze kutenda mema kama kitabu cha Luka 6 fungu la 31, na kama mnavyotaka watu wengine wawatendee nyinyi, watendeeni vivyo hivyo. Usipange kulipiza kisasi kwa yale uliyopitia. Mungu anasema kisasi ni juu yake yeye, wewe hiyo sio kazi yako. Bwana atubariki, atusaidie tujue kuyaishi haya maneno ambayo ameona ni vyema tuweze kujifunza katika siku hii ya leo. Mbarikiwe.